The Switch.
Baada ya kuungana, je, mmekisha kisort out hilo tatizo?
Labda nikujibu ndugu mtangazaji. Sio, hamna mtu ambaye anaamua kuvunjika hata siku moja, bali ni utaratibu, tuna kila mtu anavyojisikia na hisia zake. Kwa hiyo ni hivyo, ni hisia, zilikuwa hisia kipindi kile, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais alivyotuita, nafikiri watu bado walikuwa na madukuduku yao mioyoni, ndio maana hatukuweza kutimia.
Sasa kama swala la hisia tena imekuwaje tena Juma Nature na Temba kupelekana mahakamani?
Lakini Juma Nature na Temba wao walikuwa ndio walipelekwa mahakamani, sio wao wa nini.
Okay.
Ilikuwa ni kesi ndogo tu, lakini tulimaliza wenyewe, tulikaa chini tukamaliza, ndio ujio ambao unauona sasa.
Hizo hisia na hivyo vitu vyote vilikuwa vina play part kwenye nini? Ni hela, mapato au ile kwamba kuona huyu anakuwa na nafasi kuliko mwingine?
Vyote hivyo vilikuwepo. Pamoja na hizo fedha sijui nini nini, unajua mkiwa wengi tayari kunakuwa kama kuna tatizo hivi. Na ndio maana this time tumeanza na wanne kwanza, tuangalie je tusimamishaje.
Oh yeah. Oh yeah.
Afu tu
Nataka nirudi nyuma kidogo kwa kumbukumbu zangu though. Mtani correct kama nitakuwa si niko tofauti. Nakumbuka pia lawama nyingi zilienda kwa mheshimiwa sasa hivi diwani Mkubwa Fella. By that time ndo alikuwa kama pia anasimamia vitu. Wengine kama unavyosema ni hisia bado zinabakia. Wakaona kama vile anawazima labda baadhi ya watu, na wengine ikabidi kama wajikatae, na shutuma nyingi zikawa kwa Mkubwa Fella, na kuna baadhi hata ya watu waliotoka walikuwa hawako sawa na Mkubwa Fella.
yeah.
Lakini Temba nadhani nakumbuka ukawa uko sawa na Mkubwa Fella, na hata Yamoto Band ilivyokuja wewe pia ulikuwa ni mmoja kati ya viongozi katika Yamoto Band, ulikuwa uko sawa na Mkubwa Fella. Nao pia mmeungana, bado Mkubwa Fella upo naye fair au kuna vitu vipo hapa katikati?
For this time tuko chini ya management mpya. Fella anakuwa kama brother yetu na anatupatia ushauri.
Oh yeah.
Hata kati tunaanzisha hii baada ya kukubaliana pale kutoka mahakamani, kesho yake nilimpigia Fella. Kwa sababu ni mheshimiwa diwani wangu, mimi niko naye kule, kiongozi wangu, nikamwambia mkubwa, tumekutana members, tumeamua tufanye hiki. Akasema ni vizuri kwa sababu sasa hivi nyinyi ni watu wazima.
Yeah.
Yeah, umri ushakwenda, mnahitaji kwenda mkapate uzee mzuri, mzeeke vizuri.
Oh yeah.
Yeah, akatoa bless zake, akasema bwana okay, endelea. Kwa hiyo nikamshirikisha, hata kati tuna rekodi alikuwa anatoa ushauri bana, badilisheni mashairi.
Oh yeah.
Yeah, simwambie Nature angalie melody zake za sasa hivi, za zamani tofauti na sasa hivi, twende hivi na hivi na hivi. Lakini nikamwambia mkubwa, unaongea uko sahihi, lakini sisi tunataka kuja kwenye jamii tulete ule muonekano wetu wa zamani kwanza, wale wenzetu wenye miaka kama sisi wale 38 40 watuelewe, alafu ndio tutakuja kudigidigi na wao wengine.
Wawaelewe. Oh yeah. Lakini miaka kama mitatu nyuma, nitakurudisha nyuma kidogo Temba. Mlitoa Go Down, nadhani ulikufanya wewe na Chege, producer alikuwa ni Dunga, na ikaonekana pale kutakuwa na mwendelezo wa zile project za Temba na Chege.
Check it, yeah. Yes. Yeah.
At the same time pia humu ndani kulikuwa katika wanaume ile ya mwanzo walikuwepo members kibao, nadhani D Chief tu alikuwepo, kulikuwa na Luten Kalama na Chege pia alikuwepo. Hawa members wengine imekaaje?
Ile kati tulikuwa na Chege wale wakuwepo, lakini wale walikuwa ni members wa TMK, ile ilikuwa mwanzo wa.
Ya mwanzo ile.
Yeah, narudi kwenye swali lako nikusahihisha.
Yeah.
D Chief yupo, ni mwenzetu, amepata matatizo kidogo na tumeanzisha group la kuweza kumsaidia yeye na kaka yake wamepata matatizo kidogo ya akili.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo wanahitaji kwenda kutumia dawa ya
Too bad man.
Rehab.
Tanga. Ya, ni muda kidogo. Ya, tuna group letu kwa yeyote ambaye anaweza kusaidia kuchangia wale zetu waende kupata matibabu. Yuko sawa. Kalama yupo, wengine unaozungumza wapo kwa sasa hivi.
Wapo kwa maana yani mmerudi nao pamoja?
Sasa hivi tunafanya kazi kimaandishi, tuko chini ya kampuni inaitwa X Group. Yeah, tuna director wetu, manager anaitwa Felix Chengula. Tuna mikataba, umeelewa bwana, unachukua utafute mwanasheria wako, ukae chini, uje ukae na kampuni, umeelewa bwana, unaingia sehemu nzuri kama hii kwenye jumba la konokono kama hili, yani kuna AC inapuliza vibaya. Umeelewa bwana?
Unanielewa?
Unasoma mikataba, unashirikisha familia, kuna utaweka pale watu wa kulisi haki zako kama utakuwa upo.
Wanasheria
Kwa hiyo mfumo umebadilika. Huu mfumo tunakuja nao kuna wengine wanauogopa.
tofauti na mwanzo.
Umeelewa bwana, mkataba kuna wa Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo lazima utafute mtu ataweza kukusaidia. Kuna
TMK mmekuwa sasa hivi hadi
Sana sana
Vitu
AI ilipo katika
sana.
viko serious.
mkataba.
Tuna
Nimeona pia mpaka website ipo maandishi matatu.com. Vitu viko serious.
yeah.
Kwa hiyo it means hata ma YouTube channel sasa hivi ma TMK tuko
Na
Vitu viko serious, maandishi matatu yani
vizuri.
Oya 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 oya.
platform
Temba ndo mtu ambaye amesimamia huu mchongo mzima wa kutaka kundi liweze kurudi TMK ile ambayo ilikuwepo kipindi kile, lakini ilikuwa inaonekana kwamba kulikuwa kuna chemistry nzuri sana kati ya Temba na Chege.
Yeah.
Nadhani mpaka watu walikuwa wanahisi kama huenda pia ni kundi lingine tena la Temba pamoja na Chege. Kwa nini umeamua kupigania kuirudisha TMK wakati watu walikuwa wanaona wewe na Chege kama mna chemistry, labda ungeweza kupigania kurudi wewe kuwa na Chege na mkaendelea kuwa kazini mkiwa wawili tofauti na kuwa wengi kama ambavyo ilikuwa nyuma?
Wakati tunafanya mimi na yeye tulikuwa tuna mtu nyuma anasimamia. Wakati sisi tunaanza project ya Temba na Chege ilikuwa inatakiwa na Tulianza na Mamu alikuwa anauza hizi CD zetu
kwenye mic kidogo. Mwindi.
Muhindi huyo.
Kariakoo, ile Muhindi.
Distributor,
Distributor.
Yeye ndo alisema, alimwambia Fella, hao jamaa wakishift pamoja wanakuwa vizuri.
distributor, yeah.
So tukaenda tukaenda hadi unaona project ya mwisho tunafanya ile go down, tulisimamia sisi wenyewe.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo kidogo mambo yakawa yameshake. Naye mwenzangu akawa na yuko front na masuala sana ya muziki. Mimi nirudi shule, unajua nilikuwa chuo nasoma miaka 3, nimekwenda field mwaka mmoja, miaka 4. Ndio maana yeye mwenzangu akawa anapata ya time kubwa sana. Ana release sana nyimbo. Mimi kuna kipindi nilikuwa niko, hata ukiangalia kazi zangu nilikuwa natoa zilikuwa haziendi sana kivile.
Yeah.
Yeah.
Na ukataka kufanya project pia jamaa wakakuzima mkwanja.
Kina nani?
Jamaa wa South Africa.
Ujamaa mbea huyo.
Kafichua. Watakaondoka na mkwanja bwana Temba.
Yeah. Changamoto ndio kama hizo. So kama mwanaume binadamu unatakiwa kukabiliana nazo kwa sababu misukosuko ipo. Yeah, tunachotakiwa sisi ni kuleta mziki mzuri, kufanya jamii furahi kama hivi tulivyokuja. Na sisi tunaomba mtuombee tuendelee kuwa hivi kama tulivyokuja, ndio tuendelee kuwa na amani.
Kabisa.
Sio tunakuja tu kila siku, huyu kamshtaki huyu, huyu kagombana na huyu. Kinachotakiwa tufanye kitu kizuri. Serikali yenyewe iamini kwamba tuna vijana ambao wana nguvu. Sehemu Mheshimiwa Rais anasimama na sisi tunakuwepo, tunaleta kitu kizuri kwenye jamii, tunaongelewa vizuri, tunaiwakilisha nchi yetu kupitia taasisi na njia tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Yeah, ndio hicho tunachoomba.
Umesema kuhusiana na ukimya wako hapa katikati ulipelekea kwa sababu ulikuwa Skonga unasoma miaka 4, kwa sababu umeenda field. Mashabiki wa Temba wanataka kufahamu Temba ameenda kusomea nini miaka 4?
Mimi nina diploma mbili, na diploma ya clearing and forwarding na diploma ya shipping and port operation class C. Masuala ya ukarani wa bandari.
Port operation.
Yeah. Ndio nilipiga hiyo. Kwa hiyo nikaona da, sasa wakati huo nasoma siwezi kuendesha farasi wa utachanika msamba. Lazima ukomae kwanza na elimu, alafu unagusa mziki kidogo, unagusa huku kidogo. Sasa kipindi kile mashabiki nao wakawa unaona jamaa mbona anatukwaza, anatukuaza. Lakini mambo yalikuwa ni mengi, huwezi kusema tu utategemea tu mziki peke yake. Na vyeti navyo vimekaa, nikishtuliwa bana napeleka, nafanya kazi, umeelewa bwana, kwa sababu huwezi jua.
Oh yeah. Yeah. So baada ya kuwa mmesharudi hivi ambavyo umesema pia kuna members wengine wanakuja, mmeanza na ngoma moja, Moto wa Tipa na video. Project zitakuja back to back kama ambavyo sasa hivi game inataka, kuna plan ya album kwa pamoja.
Yes, hii ni back to back. Mpaka sasa hivi tuna nyimbo 9. Tumeanza na Moto wa Tipa, nadhani tarehe 26 au 20 kadhaa mwishoni tutaleta ngoma yetu nyingine, video iko tayari.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah.
Na Januari tena mwishoni tutaleta nyimbo nyingine. Unajua mashabiki wetu wamekuwa na kiu sana na sisi. Mpaka wengine wana hasira, mtu anaandika Instagram message kali kweli. Yaani anakutuhumu kama anakudai alikulipa, yani ukaimbe au ukarekodi. Kwa hiyo wana kiu. Umeelewa bwana, Temeke inatudai na sisi tunawakilisha wilaya yetu, tunatetea mziki wetu kupitia wilaya yetu. So ndio maana tumekuja na plan kubwa, tuna toothpick, tuna ndala, tuna madela, tuna vijola, tuna hizo fulana, tuna kofia, tuna prop.
Oh yeah. Hatari.
Yaani bwana na sisi wenyewe ndio bwana tumejipanga.
Hatari. Katika hii ngoma Moto wa Tipa Temba, sekunde ya 42 unasema weusi wamekuwa wekundu, tumerudi wanasaka tundu. Ni kama unawachana hivi weusi.
Hii ni challenge kwenye rap. Nimewashtua kwa sababu gani? Sisi tuliacha nafasi kubwa sana, miaka 13 ni mingi sana kwenye industry. Na wao naweza nikasema ndio watu ambao kwenye kundi walikuwa wanafanya vizuri kwenye game. Kwa hiyo nataka ni wakati tunakuja lazima ni wa brief, niwashtue kwamba bwana mabraza wanakuja. Kwa hiyo muwe tayari. Kama na nyinyi mtavunja kundi kama tulivyokuwa sisi, mkae mkijua sisi watu wazuri, mchezo uko kwenye damu. Hapo huu ni ujio wa Israeli, mtu wa roho. Ukilemaa tunaondoka na wewe.
Oh yeah. Kizazi sana. All right, so umesema kuna albums, kuna hizo products zinakuja, kuna bidhaa mbalimbali. Hivi vyote ni vya kampuni au vya mtu mmoja mmoja, na mgawanyiko unakuwaje? Kwa sababu mwanzo haya mambo ndo baadaye yanakuja yanachanganya. Mgawanyiko unakuwaje katika hizo bidhaa? Inakuwa ni kila mtu na bidhaa yake na mkwanja wake, au wote kwa pamoja mna share?
Tunakwenda kwa percent. Tunakwenda kwa percent.
Oh yes.
Kwa sababu mimi na mkataba wangu, Dola mkataba wake, Kiara, Juma, mimi na Toothpick. Kwa hiyo tunaangalia percent, tumesaini mauzo katika 100%, kampuni itachukua 55% labda, mimi nitachukua 45. Hiyo ni makubaliano ambayo ni siri kati ya mtu na mtu, na kuna mkataba wa kundi.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Yeah.
Tuko kisasa zaidi. Yaani mfano ikitokea tukaja tena hapa kama tulivyokuwa mwanzoni, bwana shetani sasa atakuwa mtu wa ajabu.
Dolo, nataka nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Umekaa kimya muda mrefu. Hivi yule Radhia ulimuimba ni true story ile ya?
Yule bwana ndugu yangu pale nilikuwa tu ni mtu ambaye afu kipindi hicho sasa mimi naandika ile nyimbo afu nilikuwa sijui bado sikuwa najua nini maana mapenzi.
Cheza na anamuimba kidogo. No.
Sikuwa yani sure kabisa, huwezi amini.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Oh yeah.
Mimi kipindi maana nimemaliza tu form 4 nikawa nipo nyumbani tu.
Ina maana ukuwahi kutaka kuolewa wewe?
Wewe unataka kuniambia form 4 hujaanza kupiga ndizi?
Bwana sikia.
Acha uongo.
Sikudanganyi, mwenyewe mimi nimelelewa malezi fulani ya kidini na malezi fulani ambayo ilikuwa sana na yani nawekwa kwa sana ndani, unaelewa sio? Kwa hiyo nilivyokuwa naanza kuandika nyimbo nilikuwa bado sijui mambo ya mapenzi, sikudanganyi.
Oh.
Ni hisia tu.
Radhia alikuwa ni nani sasa?
Nakwambia ni hisia tu, huwezi amini.
Oh.
Sikuwa na mwanamke ambaye anaitwa Razia.
No.
Sasa hivi unajua.
Oh.
Yaani sasa unajua mimi kinachonishangaza kwa Dora amesema kwamba alikuwa hajui masuala ya mapenzi, afu kaandika ngoma kali ya kimapenzi.
Eti kwa leo saizi unajua.
Nini ambacho kitu?
Na ni classic mpaka leo.
Na ni classic hadi leo. Nini kilikupelekea mpaka ukapata zile hisia na kati hujawahi kuingia kwenye masuala hayo?
Yaani mimi nimejikuta tu kwamba naandika ule muziki, tena niliandika chini ya mwarobaini. Umeelewa sio? Nilikuwa naandika ule muziki wangu, naandika tu naandika. Sasa baada ya pale nikaanza kucheza mpira, nacheza mpira mara P-Funk kuna siku akamtuma Juma akamwambia, bwana yule jamaa wako kuna siku ulikuja naye hapa. Kama vipi jamaa mwambie aje. Kwa hiyo P-Funk mimi aliniita kama kunijaribisha kwamba je, huyu jamaa vipi ataweza? Umeona? Basi mimi nilivyogawa na nafasi na uwezi amini kwa sababu nilikuwa tayari nina mazoezi. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho hata nilichokifanya mimi kwangu wala sikuonaga kama ni bora.
Oh.
Baadaye nashangaa nyimbo naona imeenda redioni. Kufika redioni nashangaa inafika inapigwa hema, nashangaa imefika top 10, imekaa karibia si wiki 7.
Imekuwa kubwa.
Unaona? Basi ndio ikawa hivyo.
Oh.
Kwa P-Funk yeye alikuwa alishai kukusikia before hata kwenda we studio. Na alikusikia wapi?
Ashakunisikia.
Ulienda Bongo Records?
Kipindi kile kwa Master J.
Oh.
Alinikuta pale nje nilikuwa na Juma tunatafuta studio kurekod.
Radhia yoyo.
Razia hiyo bado sianza kurekodi hapo. Akaniambia bwana, mbona nyinyi mmekaa kimya wana muziki kabisa? Akamwambia mnichanie kwanza. Mimi kumchania nyimbo ya kwanza ambayo nyingine niandika mimi na Juma ilikuwa ile game. Lakini kwa bado mimi sijakaa ile imara kabisa vizuri.
Uliandika ile game.
Ile niandika ile game. Na Juma akamwambia inabidi na uwe uingie verse ya pili hapo.
Okay.
Lakini baadaye P-Funk akaniambia wewe natakiwa nyinyi, natakiwa kila mtu awe na nyimbo yake. Sasa ile mimi nilirudi nyumbani ndo nikaanza kuandikaga ile Razia.
Kuumiza kichwa.
Umeona? Kwa hiyo ndo hapo ndo kaja kuzaliwa Razia. Lakini nilikuwa sijui nini kabisa nini maana ya mapenzi, huwezi amini kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
The Switch.